Ukisema Simba ni timu ya kuigwa barani Afrika kwenye nini? Kutinga robo fainali?
Ndio wanajinasibu hapo.
Hapana, jambo la hovyo kabisa. Mimi natamani kuona Simba waanze kujivunia kwamba sisi, amini, waanze kujiuliza, sio kujivunia. Unajivunia nini? Kuisha robo fainali, baada hapo unaenda wapi?
Unarudi kupumzika.
Unarudi nyumbani. Yaani robo fainali umetoka zako hapo Mbweni, haiwezekani. Ni jambo la kusikitika sana kwa wana Simba. Sawa, leo mtu anapotoka anaposema, yani wao Simba ni timu ya kuigwa barani Afrika kwenye nini? Hii timu hii haijawahi kufika nusu fainali tangu 2000 na ngapi? 2004. Si ndio? Tangu 2004, miaka 21.
Mtu mzima kabisa.
Mtu mzima ameshaolewa na shazaa watoto huko. Hii timu haiwezi kuvuka robo fainali. Alafu unakaa uchochoroni huko unajisifia. Wewe sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira. Natamani kuona wana Simba na wanachama wa Simba, sawa, wawe na maswali ya kujihoji. Kwa nini timu yao inaishia robo fainali kila siku? Mimi nilisema Simba inaishia robo fainali kwa sababu cha kwanza haina nidhamu ya kucheza ngumi jiwe, cha pili quality ndogo, cha tatu klasi ya wachezaji wao ni ndogo. Ndio maana miaka mitano yote imesha robo fainali katika mashindano ya kafu. Wewe unatoka zako hapo una clip unatukana. Unatukana nini? Umefuzu robo fainali kwenda nusu fainali. Si ndio? Maana yake na una changamoto ya afya ya Milembe ipo pale. Nasubiri watu.
Ni rahisi kama inavyosemwa Simba Sports Club kikosi chake hivi kilivyo, akifuzu hiyo hatua robo finali anayojinasibu nayo kwamba anaweza kwenda nusu finali. Mara wanajinasibu wana kikosi bora, vijana wanataka mali kweli kweli.
Simba haina kikosi bora kivile, ila kifuzu kwenda nusu fainali ni historia kubwa sana kwao ambayo wameshindwa kuitatua kwenye miaka 21. Hata mimi pia nitawapongeza kwa sababu mimi sipendi vitu vya hovyo. Unajisifia sifia vitu vya hovyo afu nikusifia, haiwezekani. Mimi nitakwambia tu ule ukweli, unafeli 1 2 3. Lakini kama kweli ikifuzu, mimi nitawaambia, si ndio? Maana yake timu ambayo imefika fainali ni Young Africans. Na Young Africans, si ndio, inasubiri tu imetulia. Simba ijibu Young Africans kwa vitendo kufika katika hatua ya fainali, ikipendeza hata kuchukua ubingwa. Sasa wewe unaposema Simba ni timu ya kuigwa barani Afrika, au Yanga waliofika fainali tusemeje?
Wakati kombe litachukuliwa kwa kanuni.
Tusemeje? Manake tena na bahati nzuri tuombe tu kwamba hata Yanga hii tuombe, kwa sababu hata Yanga ilifanya vizuri na yenyewe pia msimu uliopita. Hii Simba sikuwa nafasi ya tatu hii kwa ligi kuu msimu uliopita ligi kuu, si ndio? Sasa hapo unaiga kwa nini? Unaiga kwa kitu gani? Simba sio timu ya kuigwa barani Afrika. Hakuna kitu cha kujifunza kwa Simba.
Timu kama Azam zinazotaka kuendelea hazifai kuiga kwa Simba.
Yani najaribu kuangalia maisha ambayo wako nayo Azam, wameachagua wao wenyewe. Unaiga nini? Kwani mashindano ya CAF yapo kwa ajili ya Simba tu? Weka uwekezaji, kuwa na uongozi serious, unakwenda kufanya vizuri tu. Wala hakuna shida. Na uzuri wa soka la kisasa kwa hivi sasa, kila mtu anaona Orlando ikoje, Mamelodi ikoje, Simba ikoje, Yanga ikoje. Kujifunza sio mpaka Simba tu, si ndio? Uache kujifunza kwa Al Ahly ukajifunza kwa Simba kweli? Esperance de Tunis ukajifunza kwa Simba, unajua kujifunza nini? Hii timu hata ubingwa haijachukua. Hii timu robo finali kuvuka kwake mbinu, unajifunza nini? Na mimi sipendi kuona mtu anakuambia eti Azam sina cha kuidai. Wewe sio mtu wa mpira. Aliyekwambia yale mashindano ya kawaida nani? Umeingia kushindana, maana yake uwe na hela ya kusafiria, uwe na hela ya usajili, uwe na uongozi unaojua nini maana uongozi wa mpira. Lakini leo tumefika mahali kuna watu wanazungumza mambo ya hovyo. Hii timu imefika hatua hii. Kosti, mimi sina cha kuwalaumu Kosti. Aliyekuambia yale mashindano ya Rede nani? Unapokwenda mashindano ya kafu lazima ujizatiti kiuwekezaji, uongozi, benchi la ufundi bora, wachezaji bora. Na hizi kauli hizi ndio zinazoharibu mpira wa Tanzania.
Kwamba ukifika robo finali hatuna tunachokudai.
Yaani leo hii Simba wanasema hakuna Simba unachoidai. Kweli? Kweli kabisa. Na huku mpira ni sayansi, wekeza ufanye vizuri. Yaani wewe uwekezi unaenda kisiasa, sawa, afu unasema hatuna cha kukudai. Kweli? Haiwezekani. Aliwahi kusema mzee wangu Mwina Kaduguda, hivi Simba inahitaji experience ya miaka mingapi?
Ili ifike.
Lakini mimi baada ya kuisikiliza ile kauli yake nikajua, nikabaini mambo matatu. Kushindwa kusonga mbele kwa Simba robo fainali 5.
Nidhamu ya kucheza na mpinzani ngumi jiwe, quality, sawa, na class. Sawa. Yaani unaweza kuwa na form bora, sawa. Nidhamu ya kucheza na mpinzani unayo, ngumi jiwe robo finali, una uwezo, una ubora, una klasi. Kama hauna utafeli tu. Wanipata vizuri. Kwa hicho ndicho kikwazo cha Simba. Kwa kama Simba akaenda kukitego hicho kikwazo, hata mimi nitawapongeza. Mimi mwenyewe sipendi kuona timu zetu kuishia robo finali. Kwa nini? Si ndio? Lazima uangalie ahadi wamfanya nini, wamewekeza. Wamewekeza nini? Si hela. Na nyie tafuteni watu kuweka hela mkafanye vizuri.
Aliwahi kusema Geoffrey, kwa namna ambavyo timu zetu za Tanzania zilivyo, uwekezaji ulivyo, ni ngumu kwenda kufika nusu fainali na kwenda kuchukua kikombe cha CAF, iwe shirikisho ama klabu bingwa, kutokana na namna ambavyo wamewekeza. AMBOKILEE, hii kauli unaweza kuitizama na kusema kwamba Simba Sports Club na Young Africans kuleta kikombe kile cha CAF ni mtiti.
Yeah, ni mtiti mzito, sio jambo jepesi. Kwa ambaye amezungumza hicho kitu, wala sina haja ya kupingana naye. Sina haja ya kupingana naye. Hakunaga timu ambayo haina uwekezaji bora ikafanya makubwa duniani. Huo ni uongo. Huo ni uongo. Labda itokee fluke tu kama Leicester City kuchukua ubingwa wa EPL kwa hivi sasa iko wapi? Unalipata vizuri? Unalipata vizuri. Labda itokee tu ni fluke. Lakini kwa nature ya soka la Afrika, Afrika hii huwezi. Huwezi. Yaani uchukue ubingwa kwa uwekezaji upi? Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Kwa sababu kivyovyote vile utaanzia nyumbani kwako, shughuli away. Sawa? Huko away unakwenda kutoka. Na wale wakishajua wanakuja kuanzia away, wanawekeza nguvu haswa ya kufanya vizuri away huko huko. Kwao wakarelax. Unaweza? Wote kuna timu ya kushindana na Al Ahly hapa. Hakuna.
Real anataka aende na wewe unataka uende.
Yaani Al Ahly huyu hapa, Yanga huyu hapa. Ndio maana kuna siku niliwahi kuambia watu, Ahly ambayo ilipeleka Young Africans ofisini kwao ilikuwa ambayo ishafuzu. Ahly anataka kufuzu mbele ya Young Africans kupeleka ofisini kwao, ukafuata nini? Haiwezekani. Tumeenda kujifunza kwenye ofisi za Ahly.
Cairo
Ahly ambayo inataka kwenda, huwezi. Haiwezi kufanya hicho kitu. Mimi ninachoweza kukisema ni kwamba Young Africans ni timu bora nchi hii, yenye wachezaji bora kuliko timu yoyote, na wala hahitaji maombi yoyote ya mchongo nchi hii. Ubora ndio ambao utakao kwenda kuamua. Imeshindwa kufuzu robo finali. Sawa, bado ni timu ambayo ni bora, itakuwa ni sehemu ya matokeo kwa maana kwamba kushinda au kushindwa, si ndio? Lakini mpaka dakika hii Young Africans timu bora, wala haihitaji maombi, si maombi kimekwenda kimerudi. Kila mmoja aombe kwa dua zake vyake, kwani Simba haihitaji maombi? Kwa hiyo ukisema la kwako, mimi nakwambia Yanga ni timu bora nchi hii. Sawa? Kwa sababu kwa nini nasema ni bora? Ubora wa Yanga nchi hii ndio maana wachezaji wengine wa timu nyingine, sawa, maroli modo wao wako Young Africans.
kina Ladaki
Sasa leo nakuja kusema hii timu inahitaji maombi wakati kuna timu nyingine kuna wachezaji ambao wanasema role model wangu mimi yuko Young Africans.
kwani ni vibaya AMBOKILEE kusema hivyo? Ni vibaya kwamba role model wangu yuko sehemu fulani
Kusemaje? Sio vibaya, na mimi nawapongeza sana wale wote ambao role model wao wako Young Africans. Kwa sababu ndio timu ya mfano wa kuigwa nchi hii. Young Africans ndio timu ya mfano wa kuigwa nchi hii.
Chuma cha Mjerumani kwenye hizi mechi za klabu bingwa za shirikisho na mechi za Afrika kwenye shirikisho na klabu bingwa zimetoka baadhi ya takwimu. Musa Kamara ameonekana na takwimu nyingi nzuri na clean sheet nzuri kutofautisha na Djigui Diarra. Musa Kamara ameruhusu goli chache, Djigui Diarra ameruhusu goli 6. Hivyo hivyo kwa Musa Kamara ana clean sheet nyingi kuliko Djigui Diarra. Ni wakati sasa wa kuwapima ubora makipa hao ambao watu walikuwa wanasema Musa Kamara tumpe muda, ni mapema kumfananisha na Diarra.
Kitakwimu mpaka dakika hii Musa Kamara ana takwimu bora kuliko Djigui Diarra. Lakini golikipa top top Africa kwa rekodi ni Djigui Diarra. Djigui Diarra ni golikipa bora mwenye rekodi nzuri kabisa barani Afrika mpaka dakika hii. Pimpin Kamara kwa rekodi yake ya msimu huu naye ni golikipa bora, na hata mimi mwenyewe nasema kulingana na ubora ambao ameuonyesha, sawa, nchi magolikipa ni wawili tu, Musa Kamara na Djigui Diarra. Hao wengine wote mapambano ya utangulizi, lakini magolikipa ni wawili tu, Djigui Diarra na Musa Kamara. Yes, hata mimi nasema Musa Kamara amekuwa na kiwango bora sana na amedeserve kuwa na hiki ambacho anachokifanya, lakini sio peke yake, ni ubora wa Simba kwa kiasi fulani kuweza kujilinda katika mashindano yote ya ndani pamoja na ya nje, haijaruhusu magoli mengi, na ndio maana tukashuhudia ubora wa Djigui Diarra hata kwenye sevu zake yeye binafsi tu amekuwa nazo bora sana. Kwa Djigui Diarra, yes, kwa rekodi kwa msimu huu mpaka dakika hii Musa Kamara yuko juu, yuko juu. Takwimu hazidanganyi. Kwenye msimu, naomba nieleweke, kwenye msimu huu mpaka dakika hii kirekodi Djigui Diarra yuko mbali sana kuliko Musa Kamara kwa level ya Afrika. Lakini kwa msimu huu mpaka dakika hii Djigui Diarra kuna kitu ameachwa na Musa Kamara. Hilo halina uongo
Ni sahihi sasa kwa Aishi Manula kuendelea kusubiri kwa Musa Kamara.
kwa Musa Kamara. Yaani muda sahihi ni muda sahihi. Sasa Manula anaenda kudaka wapi? Yaani Manula anakwenda kudaka wapi? Simba pale wapi? Labda jamaa umwe. Kamara akiumwa sawa, lakini kiuhalisia haingii akilini leo hii Musa Kamara akae benchi Manula aanze. She, kutakuwa kuna kitu hapo.
Hivi karibuni alinukuliwa Jemedari Saidi Kazumari Mtipa akisema madhara ya uwepo wa wachezaji 12 wa kigeni tumeyaona kwenye Kombe la Mapinduzi kule, namna ambavyo timu yetu Kilimanjaro Stars inaendelea kugawa utamu kule. Lakini pia madhara mengine ya kuamini makipa wa kigeni kuliko wazawa yanaendelea kuonekana, vipaji vya magolikipa vinazidi kudidimia. Imekuwa nyakati sahihi mara baada ya Kilimanjaro Stars kuendelea kufungwa na mchambuzi kutoka wazi na kusema wachezaji wa kigeni wapunguzwe kutoka 12 waje 5 na makipa wa kigeni hawatakiwi hapa, isiyo makipa wa kigeni wanadaka katika timu zetu.
Kama ilivyo timu inatakiwa kusajili wachezaji 27 au 30. Mimi nilikuwa natamani kanuni iende mbali zaidi, iruhusu wachezaji hata 27 au 30 wote wa kigeni.
Yaani kama Simba atalizishwa na kikosi chake kizima ikiwa sio wazao wa Tanzania ni sawa.
Mimi natamani kuona kanuni ikienda mbali katika eneo hilo. Sawa.
Kwa nini tu?
Sioni haja ya kujificha popote. Mpira ni process na mpira ni science. Hebu tujiulize, tumefanya uwekezaji gani wa kweli wa science ya mpira katika nchi yetu? Hatuna, si ndio? Wewe unataka kuniambia Young Africa ingekuwa na wachezaji wazawa, si ndio, ingefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika? Ni uongo. Simba ingekuwa na wachezaji wazawa robo fainali 5, unadhani Simba ingezifikia? Ni uongo. Sawa. Tanzania tunakwepa majukumu, tunaleta lawama kwenye sayansi ya mpira,
Na science haitaki lawama.
na tunakoelekea si tuna chani hapa na tuna AFCON, subiri uone chani itakuja kututhibitishia.
Chani mwezi wa pili.
Sawa, tuna academy za mpira au ni project za watu kupiga hela za watu?
Unasema
Nisikilize, hakunaga academy, hakuna ligi ya ushindani bora katika nchi, huwezi kupata wachezaji bora. Sikiliza, lazima twende tukatafute wataalamu wa kushirikiana nao, wa kutupa mifumo bora, kufanya uwekezaji bora, ambao tutakuwa tuna ligi ya vijana ya madaraja tofauti ya ushindani, sio gombania goli mechi mbili bingwa kapatikana. Huwezi kupata mchezaji ambaye amekamilika kiushindani. Tuache siasa, tuache siasa. Anakuuliza wewe hapa, kuna yani ni vitu vya ajabu. Haya, timu mbili za Simba au Simba, Yanga na Singida Black Stars. Haya, huko kwingine wana wageni Ken Gold Sile pale. Usajili wa Simba, usajili wa Yanga, usajili wa Azam unaiathiri vipi Ken Gold kama kweli mmeandaa wachezaji wazao ambao ni bora? Hauathiri chochote, si ndio? Mimi nakuthibitishia. Umeona hii Simba hii? Simba ingekuwa na wazawa isingekusanya alama 9 mpaka dakika hii. Hii Yanga hii unavyoona wewe ingekuwa na wazawa tupu hii, ligi ya mabingwa ingefungwa mechi zote. Unamfunga nani hapa?
kina Komeni kuanzia kina Komeni
Ndo hao sasa. Kitendo cha Djigui Diarra kudaka wakati anaumwa, si ndio? Maana yake Tanzania hatuandai wachezaji, tuna siasa.
Nisikilize tena, naomba nilindwe kweli.
Tunakupa ulinzi
Sawa, haiwezekani. Yaani wewe toka zako tu huko unasema wachezaji wapunguzwe, wao wangapi?
watano wa kigeni.
Watano. Wewe unajilinganisha na Misri. Manake Misri hata magolikipa hawataki kutoka nje, wanataka wa kwao.
Na makocha
Tuulizane hapa, Mohamed El Shaarawy amepata injury, amekwenda kudaka golikipa namba 2 wa kikosi cha Ahly, haijachukua ubingwa, amefanya makosa kama kina Komeni. Ndo tuulizane hapa, manake nini? Sisi hatuandai wachezaji, sisi tunaita utani kwenye kazi, si ndio? Lazima investment ifanyike kubwa sana na kuleta wataalamu. Mimi nchi simwamini hata kocha mzao, nchi hii simwamini.
kina Juma Mgunda.
Sikiliza wewe, sikiliza wewe, simwamini kocha yoyote nchi hii, hata wewe umesoma ukocha, nakwambia, kwa sababu ukocha hivyo hivyo moja. Kocha bora na vitu viwili, taaluma yake na talent yake. Unaweza ukawa kocha na CV kubwa, kama hauna hivyo vitu unafeli. Sawa? Hivi unataka kuniambia